Mimi sina shida yoyote.
Ehe. Kuna tatizo gani yani wewe kati na HEMEDY?
Mimi sina tatizo lolote. HEMEDY, mimi nitakuwa na shida gani na HEMEDY? Mimi sijajua yeye ana shida gani na mimi.
Maanake watu wengi labda walisema labda kuna kitu labda mlizingua na DM, labda alikutaka ukamkataa nini?
Kunitaka sio uongo, si nimesema ni kweli. Na message zake DM nazo ananisalandia sana. Lakini sasa yeye kufika mpaka hatua hii, kwa sababu mimi hata nilikubaliana na yule bosi wangu ambaye tumefanya kazi. So mimi na HEMEDY tumefanya kazi moja. Tulikogombana tuligombana location ambako tulikuwa tunashoot mpaka tukashindwa kumalizia msimu ambao unatakiwa kuendelea. HEMEDY hana adabu, hana heshima, na kauli mbaya. Mimi sikupenda, nimegombana naye hata nilivyokuwa nakuja kwenye hii press, nilimwambia kabisa bosi, mimi siwezi kuja. Bosi akaniambia hivi, kwa heshima yangu njoo. Mimi HEMEDY hawezi kuwepo hapa. Basi kwa ustaarabu tu mimi na yeye tumekorofishana. Nimekuja kwenye press, anaanza kunibwatukia na maneno. Hiyo ni nini? Hiyo ni sawa? Mimi ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume, kwa nini ana react hivyo? Kwa nini ananifanyia hivyo? Mimi na yeye tumechukuliana bwana. Why anafanya hivyo?
Na awali mlishai kuleteana shida hata kabla ya kuanza kukupitaka?
Sijawahi kuwa na shida na yule kaka mimi, wallahi. Sijawahi kutana naye popote. Simjui, hanijui, kabila yake na yangu tofauti. Kwa nini ananichukia? Kuna mwanaume ambaye mimi na date naye, yeye ana date naye au ana shida gani? Tunashare mwanaume au shida iko wapi? HEMEDY nini? Aseme, ongea, ananitaka. Kama ananitaka mimi simtaki, kuachwa kukataliwa na mwanamke sio kesi, sio dili.
Na ameanza kukutaka wakati mko kwenye set?
Hiyo kunitaka ni kila siku anatumaga message DM. Hiyo kunitaka sasa sio siku moja, siku mbili au siku tatu, ni mara nyingi sana anakuja kwenye DM yangu, mara kibao. Sasa mimi sijaelewa, yani shida ni nini? Yani mpaka hivi vitu vyote vinatokea hivi ni nini? Yani ili iweje? Anataka nini? Attention, kiki. Anataka kitu gani? Anataka kwenda mjini au anataka nini?
Itakuwa sawa mashabiki wakisema labda anakuonea wivu labda.
Itakuwa ananionea wivu, kwani ni wivu unamsumbua? Yeye tunamjua miaka mingapi? Sasa hivi hatumsikia, asikiki popote. Yeye sasa hizi ndo anakuja anaanza kunifanyia mimi vurugu, ananiletea mimi kisirani kama mtoto wa kike. Anafanya mambo na watu wa kike. Mimi nilijua nitagombana na mwanamke mwenzangu ndo tubishane vile pale. Sio yeye, yeye mwanaume.
Sasa itakuwaje?
Anashindwa kujikaza.
Itakuwaje kwenye hii kazi kweli?
Mimi sijui. Mimi siwezi kuendelea kufanya hii kazi. Wallahi.
Pole sana Lulu.
Asante Demelda, naomba nipumzike.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.